Ambayo tuko nayo bo ni habari ambayo nimepata kwao wasaliti, kwa sababu kila kikundi kina wasaliti. Sisi Wakongomani au Wazalendo tuna watu ambao wanatusaliti vile vile, wale nao ng'ambo yao kuna watu wengine wanawasaliti. Basi hiyo habari nimepata leo ya asubuhi, na mtu ameniambia, ambia bandugu yako. Habari ya kwanza ni pointi tatu. Pointi ya kwanza ni kusema ya kwamba waasi au M23 wako démoralisés. Wako démoralisés kwa nini? Kutokana na actes mbili ambazo zimefanyika tu. Acte ya kwanza ni hii ya wazalendo kukataa pesa zenye walipewa waache njia ya Uvira Fizi, na ile ceinture ambayo walifunga hiyo ilibadémoraliser sana. Acte ya pili hiyo ya kufa kwa ndugu zao huko wa Kinyarwanda huko Minembwe au wa Makanika, yaani hapo wamezimia moyo, na baadhi ya wengi walikuwa wanasema waache, lakini wakaja kuona tumekusha kamata Bukavu na Goma, tutaacha tena namna gani? Heri tu tuendelee. Jambo la pili nilipenda kukuambia ambalo huyo jamaa ameniambia ni kusema ni stratégie ambazo wamezikamata. Wamesema kwa sababu ya Uvira kunafungwa, wajitahidi sana wapite Walungu, waende wapande Bukavu, waingie mu Minembwe. Wakati watakapofika Minembwe, basi Bukavu Rwanda itawasaidia wasukume kikosi njia ya Ngomo, na wao washuke njia za Bilimani ili washuke Uvira, kwa sababu watakaposhuka Uvira, wakikamata Uvira, basi mambo yao yatakuwa rahisi sana kwa ajili ya kuenda Kalemie. Sasa hiyo ndio stratégie wamekamata. Na jambo lingine, wale waskari ambao wako FARDC ambao wanasema wanajichanga na wa Mai Mai au na wazalendo, baadhi ya wale waskari wengi sana wamekula rushwa na wengi sana wako ng'ambo ya M23. Njo maana wako wanapiga masasi kiolela na njo maana wako wanapora kiolela, na ile kupora yao iko wako wanaangalia kama kutakuwa résistance gani. Wakipora mwingine na hakuna mtu ambaye aliwazuia, wanajitangaza kama M23 imekusha kamata. Ndio gisi wako wanafanya na hivi gisi wengi wanaenda Kalemie, aseme mutasikia tu wakiréussir Kalemie, wakiréussir Uvira, mutasikia Kalemie nayo inatomber bila kupigwa risasi. Basi hayo ndio mambo aliniambia, na akaniambia tena kusema kwamba hivi beko wanafaa chini juu bakamata aérodrome ya Minembwe. Ile aérodrome ya Minembwe aba ya contrôler sana sana Minembwe, bakicontrôler bien Minembwe directement bitu yabo bitaanza shukia mu Minembwe. Basi huyo jamaa akaniambia, ambia bandugu yako, e bwana, ambia wazalendo bawe makini sana na kuacha vikosi vya Watusi nyuma. Ile kabisa wako wanafanya erreur na niesheke, na wakuwe makini sana muo plateau. Muo plateau kutatoka jiwe kubwa ambalo Wanyarwanda wako wanajiendeleza tena. Akasema hivi, na wao wako na kosa, wazalendo wako wanachunga tu vita baba, yani babafikie wao hawana offensive. Hiyo ni problème kubwa. Bukavu kuko askari wachache. Kwanza vile gisi walikuwa wanapigana Kamanyola, wangesema oh, jikaze waendelee mpaka Ngomo, mpaka wangifika tu Nyantende tu pale, ungesikia kule Bukavu vile apange kutaniwa mtu, kwa sababu waaskari waliokuwa kule ni wachache, wanaweza pata askari kuwa wengi kama Rwanda na sukuma. Kwa hiyo wako naoga sana na ile ceinture, na kwa gisi wangaliki naoga na ile ceinture, wa Mai Mai au wazalendo wangijitahidi sana waingie Bukavu mwa ile hali, wangeona wasichunge wao wanajikusanya polepole, kwa sababu kwa sasa hivi kati yao kuko vurugu kutokana nao watu ambao wamekufa Minembwe.
Basi hizo ndio habari ambazo ameniambia. Akaniambia jambo lingine, habari ambazo zinapitikana kwa marezo sosio. Kuko picha ambayo inapita, wanasema kama ni Nzabampema. Nzabampema alikuwa ni mkubwa wa AFNL. AFNL ni kikundi cha waasi wa Burundi ambao ni Warundi, lakini Red Tabara ni kikundi cha Watusi, na hakuna siku Nzabampema anaweza kushirikiana na Watusi kwa sababu ni mtu ambaye alipigana sana Burundi kukana uongozi wa Watusi. Hivi sasa inabakia tu ni kikundi tu ya wezi tu. Kwa hiyo hawawezi changana hata siku moja na Red Tabara. Red Tabara ni kikundi cha Watusi ambacho wako wanakuwa supported na Wanyarwanda. Rwanda ndio ina support wale wa Red Tabara. Sasa hiyo picha iko nazunguka kusema ni mkubwa Nzabampema alifariki, hiyo ni uongo. Ule kijana ule ambaye alifariki ni kijana ambaye alifariki tangu miaka 5, alikuwa ndio porte parole wa AFNL, porte parole wa Nzabampema, na yeye alikuwa anaitwa Selex Muzerire, ndio ilikuwa jina lake. Lakini leo wa M23 au makaidi wanaanza wanachapisha ile picha, ile yote ni distraction. Akaniambia watu wawe makini sana ku reseaux sociaux, watu wawe makini. Hakuna siku FNL na Red Tabara wanaweza kuchangana. Kwanza FNL iko naenda mkupotea, kwa sababu ni kikundi tu kidogo kenye kiko murukoko kenye kinakuka juu ya bamwizi bamwizi. Ile wako wanasema vile juu watu wakwe distra seme mkuu wao amekufa, mkuu wao amekufa, lakini uongo. Ule garso Selex ule Muzerire ni mtu ambaye alikufa zamani, alikufa miaka 5 huko mbele, lakini leo wanachapa watu hiyo picha na wanasema aseme ni Nzabampema. Hiyo ni bongo, hiyo ni uongo kabisa. Njoo mambo ambayo niambia. Kwa hiyo ambia wa ndugu yetu wawe makini kwanza wa marezo sosio, wakuwa wanachunguza sana rezo sosio zao. Na ile ingine habari ambayo walisema aseme watu wa Bukavu aseme wameandika hatupendi vita, ile ni fake news. Ile ni wa M23 ndio wameandika ile habari ili watu wajue sema, oh, hatuwezi pigana Bukavu juu Bukavu wa mwenye wamepauzisha. Bongo, ile ni fake news, ni trick za M23. Kwa hiyo njoo ndugu yangu na kutumia message uitumie bandugu yetu wazalendo bajue ya kwamba strateji za wenzetu wamependa waende Mao Plateau, wafike kule Minembwe, wajiunge, washuke, na wakikamata aerodrome na kukontrole Minembwe, helikopteri itakuwa inapanda kule kushusha vitu. Kwa hiyo njo hivyo, nilipenda nikutumie hii message de façon que uizungurushe sana. Nitaka isema mulugha ya asili, lakini nikakia kuta wazalendo ni wengi na wengi hawajui kilugha cha asili, ndio maana nimeongea mkiswahili. Kwa hiyo asante sana na Mungu awabariki, na tambaza sana hiyo audio mugrupe za wazalendo, najua itatusaidia sana. Na hivyo wasikue sana na usika, wachunguze sana, yani wachunguze sana reseaux sociaux, reseaux sociaux wachunguze sana.